Sasa katika anga la kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump anatarajia kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Ijumaa katika mazungumzo ya kumaliza mzozo unaoendelea nchini Ukraine. Endapo mazungumzo haya yatafanyika, inatarajiwa kuwa ishara ya wazi kuhusiana na mataifa ya Urusi na Ukraine kumaliza mzozo wao ambao umedumu kwa muda mrefu sana. Taarifa yake Stella Rogers inasomwa studioni na Irene Morgan.
Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha kuwa atakutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin Ijumaa ijayo huko Alaska kwa mazungumzo ya amani kuhusu vita vya Ukraine. Trump amesema kuwa atajaribu kurejesha baadhi ya maeneo ya Ukraine yaliyotekwa na Urusi kupitia mazungumzo hayo. Hata hivyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekataa wazo lolote la kupoteza ardhi ya nchi yake. Katika mkutano huo, Trump anatarajia kujadili uwezekano wa kusitisha vita na kurejesha baadhi ya maeneo ya Ukraine yaliyotekwa na Urusi. Amesema kuwa atajua ndani ya dakika 2 za mazungumzo ikiwa Putin yuko tayari kwa makubaliano ya amani. Pia Trump amependekeza kuwa kutakuwa na mabadilishano ya maeneo kwa manufaa ya pande zote mbili. Rais Zelensky amesisitiza kuwa Ukraine haitatoa ardhi yake kwa ajili ya amani, akionya kuwa maamuzi bila ushiriki wa Ukraine ni kinyume na amani. Amesema kuwa uamuzi wowote utakaofanyika bila kuhusisha Ukraine hautakuwa halali na hautaleta amani ya kweli. Viongozi wa Ulaya wameeleza wasiwasi wao kuhusu mkutano huo, wakihofia kuwa makubaliano yoyote yatakayofanyika bila kushirikisha Ukraine yanaweza kuhatarisha uhuru wa mipaka ya nchi hiyo. Wamesisitiza kuwa suluhisho la kudumu lazima liheshimu uhuru wa Ukraine na sheria za kimataifa. Mkutano huo unakuja wakati ambapo vita vya Ukraine vimeingia mwaka wa 4 sasa na Urusi inaendelea kushikilia maeneo kadhaa ya Ukraine. Trump amekuwa akisisitiza kuwa anaweza kufanikisha makubaliano ya amani haraka, lakini baadhi ya wachambuzi wameonya kuwa mpango wowote wa kuugawa ardhi unaweza kuhalalisha uvamizi wa Urusi. Trump amesema kuwa baada ya mkutano na Putin atazungumza na Rais Zelensky na viongozi wa Ulaya ili kuwajulisha kuhusu matokeo ya mazungumzo hayo. Hata hivyo, bado haijulikani ikiwa Zelensky atashiriki moja kwa moja kwa mazungumzo hayo ya awali. Mkutano huu wa Alaska ni wa kwanza kati ya marais wa Marekani na Urusi kufanyika tangu mwaka 2021 na unafanyika katika kipindi cha mvutano mkubwa kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Wachambuzi wa siasa duniani wanasema kuwa mkutano huu unaweza kuwa na athari kubwa kwa mustakabali wa Ukraine na usalama wa Ulaya kwa ujumla. Irene Morgan, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Shukran sana Irene Morgan kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa na Stella Rogers. Hapa studioni inaungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa Geoffrey Mchungu katika kuliangazia hili. Geoffrey, karibu sana. Za siku nyingi.
Asante, habari yako? Salama.
Unadhani kwa nini Putin amekuwa mzito kukubali mazungumzo haya kwa muda mrefu na kwa nini amekubali kwa sasa?
Yes, kwanza ni kwamba mzozo wa Urusi na Ukraine kama tunafahamu kwamba umebase zaidi katika masuala mazima ya kiusalama. Ni sababu za kiusalama ambazo zimempelekea Rais Vladimir Putin kuweza kuanzisha kile ambacho kinachoitwa uvamizi au kile ambacho kinachoitwa operation katika mtazamo wao au kile ambacho kinachoitwa vita katika mtazamo wa magharibi. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo imempeleka Urusi Ukraine ni sababu zima za kiusalama. Na hoja ambazo amekuwa akizijenga Rais Vladimir Putin ni namna gani ushawishi wa umoja wa kujihami wa nchi za magharibi ambao ni NATO ukiweza kuichukua Ukraine, kwa wao itakuwa ni tishio kubwa zaidi la kiusalama. Kwa hiyo sasa kwa miaka mingi na kwa muda mrefu tangu Putin amechukua Crimea mwaka 2014, tangu alivyoanzisha uvamizi huu mwaka 2022, tumeshuhudia kwamba malengo ya Rais Putin kwa kiasi kubwa yameweza kukamilika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sababu kubwa ambayo inamfanya Putin kuweza kuwa na kigugumizi dhidi ya kuweza kumaliza vita ya Urusi na Ukraine ni masuala yake ya msingi ya kiusalama ambayo kimsingi yamempelekea kwenda katika nchi ya Ukraine.
Trump amekuwa kinara wa kutaka mzozo wa Ukraine na Urusi uishe. Wengine wanadhani kwamba kuna namna labda ananufaika pengine kutoka kwa mataifa haya mawili. Unadhani kuna ukweli wowote?
Yes, Trump ukimtazama tangu ni kampeni zake mwaka jana aliahidi kwamba katika kazi kubwa ambayo atakayoifanya Kuja kuwa msuluhishi wa changamoto za kiulimwengu, maana kwamba kuja kusuluhisha vita. Na kama unafahamu kwamba vita ya Urusi na Ukraine imesababisha tunasema economic recession, kwa maana kwamba mdororo wa kiuchumi, lakini vile vile imesababisha global insecurity, kwa maana kwamba ukosefu wa usalama duniani. Sasa yeye katika kampeni zake aliahidi kwamba vita ya Urusi na Ukraine ni vita ambayo inaweza kwenda kupelekea usalama wa kimataifa na usalama wa dunia. Kwa hiyo amekuwa akijitahidi namna gani ataweza kumshawishi Rais Vladimir Putin kuweza kukaa kwenye meza mazungumzo. Sasa hoja msingi hapa ni kwamba demand ambazo anazitaka Putin kwenye meza mazungumzo, kwa sababu Putin anaenda kwenye mazungumzo haya, cha kwanza ameshaweka wazi kabisa kwamba Ukraine haitakiwi kuweza kujiunga NATO, lakini katika ukanda wa mashariki ambao unajulikana kama Donbas. Donbas ni ukanda ambao unajumuisha majimbo makubwa mawili, majimbo ya Luhansk na majimbo ya Donetsk. Lakini vile vile Putin anaingia kwenye mazungumzo, anasema wazi kabisa kwamba Crimea ambayo ilichukua mwaka 2014 yasiwe sehemu ya mazungumzo. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba Putin anaingia kwenye mazungumzo akiwa tayari na majibu yake mfukoni. Sasa hoja ya watu wengi ni kwamba je, Rais Trump anaweza kumshawishi Putin eti aweze kuyaacha maeneo ambayo kimsingi yeye amekuwa akiyashikilia. Na sababu za msingi ambazo zimempelekea Putin vitani ni kuhakikisha kwamba Zelensky hawezi kubadilisha mtazamo wake kuweza kuingia katika nchi za magharibi. Kwa hiyo mazungumzo yao kwa kweli yatakuwa ni mazungumzo makali, na katika jicho la kidiplomasia nafikiri kwamba itakuwa ni tukio kubwa sana la kimataifa.
Unadhani kuna mataifa mengine ama entities nyingine ama mashirika mengine ambayo yanaweza kuungana na Trump na pengine moja kwa moja labda shirika kama Umoja wa Mataifa wana wajibu gani katika kuhakikisha kwamba mzozo huu unaisha licha ya kwamba umedumu kwa muda mrefu?
Yes, kwanza leo Trump ana kikao na nchi za Ulaya, atafanya kwa njia ya video, lakini vile vile Umoja wa Mataifa mara nyingi tumeshuhudia hata katibu mkuu akiweza kuiambia dunia kwamba lazima aweze kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine. Sasa hoja msingi ni kwamba maslahi ya kiusalama huwa ni maslahi ambayo kwa kweli yamekuwa yakilindwa kwa nguvu kubwa zaidi. Na huko nyuma tumeshuhudia kwa mfano mpango wa Uturuki ambao ulikuwa unaongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na waziri mkuu wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov waliweza kuzungumza kule Uturuki, Saudi Arabia, lakini bado hawakuweza kufikia mwafaka. Lakini vitu tulishuhudia kwa mfano nchi za Kiafrika zilituma ujumbe wao kwenda katika nchi ya Urusi kuweza kumuomba kwamba lazima vita ya Urusi na Ukraine iweze kuisha. Kwa hiyo njia za kidiplomasia zimekuwa zikifanyika muda mrefu, lakini bado Putin amekuwa ameendelea kushikilia kwamba lazima maslahi yake ya kimkakati, maslahi yake ya kiusalama lazima iweze kulindwa katika nchi za Ukraine. Lakini hapa ni muhimu kufahamu kwamba anachokifanya Putin, amekuwa hataki kufanya makosa kama ambayo aliyafanya kiongozi mwenzake kipindi cha Usovieti, kwa sababu kabla ya Urusi kusambaratika mwaka ule 1991, aliyekuwa rais wa USSR Mikhail Gorbachev ndio wewe kutazama walimuahidi kwamba pale ambapo wakiweza kuiunganisha Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki, nchi za NATO hawataweza kusogea hata sentimita moja kwenda upande wa mashariki. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba nchi nyingi za Ulaya Mashariki zimeweza kuingia katika umoja wa kujihami wa NATO. Sasa ukitazama ni kwamba Poland ameshaingia, Belarusi kule kwa Alexander Lukashenko hajaingia NATO, kuna Ukraine. Sasa Putin anahisi kabisa kwamba kuingia kwa Zelensky NATO itakuwa ni matishio makubwa zaidi ya usalama katika nchi yake. Kwa hiyo haya mazungumzo ya kidiplomasia, mazungumzo ya wa viongozi wa kidunia hayawezi kumshawishi Putin eti aweze kukubali kuweza kuiachia Ukraine.
Hiki kikao ambacho kinakwenda kufanyika na Rais wa Marekani Donald Trump na nchi za Ulaya kitakuwa na chachu gani labda katika kulainisha walau kile kinachoelezwa uletaji wa amani?
Yes, kwanza mpaka sasa hivi ni kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya nchi za Ulaya na mtazamo wa Trump. Ulaya wao wanachomsaidia Zelensky ni kujaribu kulinda utaratibu wa kimataifa, na kwamba ile demokrasia, na kuna sheria za kimataifa tunajua wazi kabisa kwamba ni kosa kubwa kuweza kuvuka mipaka kwenda kuivamia nchi nyingine. Kwa hiyo Ulaya wamekuwa wakilinda utaratibu wa kidemokrasia na kuweza kuheshimu mipaka ya nchi nyingine. Lakini Trump anataka kucompromise dhidi ya Putin na kumfanya kwamba Zelensky aweze kupoteza katika haya mazungumzo. Kwa sasa na ukimsikiza Zelensky anasema wazi kabisa kwamba lazima pressure ya kimataifa, kwa kwamba sanction, vikwazo vitolewe dhidi ya Urusi. Lakini vile vile unaweza kujiuliza kwamba hivyo vikwazo vya kimagharibi Miaka mitatu havijaweza kufua dafu kuweza kumtisha Rais Putin. Leo hii Urusi imetengwa na dunia, leo hii Urusi wamefanyiwa sanction kubwa, lakini bado Urusi imeendelea kutimiza malengo yake katika nchi ya Ukraine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mazungumzo haya kati ya Trump na Putin yanaenda kukiwa kuna mtazamo mkubwa sana kati ya nchi za Ulaya na nchi ya Marekani.
Kumekuwa na juhudi nyingi sana za makusudi na zisizo za makusudi, za moja kwa moja na zile ambazo sio za moja kwa moja, kuhakikisha kwamba huu mzozo unaisha, lakini naweza kusema juhudi karibia zote zimegonga mwamba. Wewe kama mchambuzi unatazama kwamba ni kitu gani ni kikwazo kurejesha amani baina ya mataifa haya mawili, ama ndo vile inavyoelezwa kwamba labda kuna mataifa ambayo yanafaidika na mzozo kama huu?
Yes, kwanza ni kwamba nchi ya Ukraine ni nchi ya kimkakati ukitazama, kama vile ambavyo ilivyo eneo la Mashariki ya Kati kule Palestina na eneo la Middle East, kama vile ambavyo ilivyo katika nchi ya Taiwan. Na maslahi kwa mfano ya Ukraine katika maslahi ya Urusi kwa Ukraine ni sawasawa vile vile na maslahi ya China katika nchi ya Taiwan. Kwa hiyo hii diplomasia ambayo itakutana kati ya Urusi na Trump, cha kwanza China wanafuatilia kwa karibu sana, kwa sababu wanavyotazama namna ambavyo Urusi anavyoitazama Ukraine ni sawasawa ambavyo China anavyoitazama Taiwan. Haya ni maeneo ya kimbinu, maeneo ya kimkakati. Lakini vile vile Ukraine ni nchi ambayo ukitazama imekuwa ikiwa na faida nyingi za madini ya kimkakati. Na katika moja ya mazungumzo nafikiri ya miezi mitatu iliyopita tulishuhudia Trump alikutana na Zelensky na kumwambia wazi kabisa kwamba lazima tuweze kuingia mkataba wa kuweza kunufaika na kuvuna madini katika nchi ya Ukraine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ukraine ni eneo ambalo tunasema ni pin state, yani maeneo ambayo yanagombaniwa. Na unaweza kujiuliza kwamba kwa nini maeneo ambayo yana utajiri, yana rasilimali yamekuwa yana vita na migogoro. Kwa hiyo sioni mimi kama mchambuzi kusema kwamba eti Putin anaweza kuweza kuiacha Ukraine. Naweza kuona kabisa hii vita itakuwa ni vita virefu, kila nchi inaweza kuchukua maslahi yake ya kimkakati.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungu kwa kuungana nasi na tumefurahi kwa uchambuzi wako kutokana na hiki ambacho kinaendelea huko Ukraine na Urusi. Unadhani sisi ambao tunafuatilia sasa hivi sasa tutarajie nini?
Yes, nafikiri cha kutarajia ni kufuatilia huu mzozo, kwa sababu kama unafahamu kwamba mzozo huu umeenda kuleta athari kubwa sana kwenye maeneo mbalimbali duniani. Tumeshuhudia kwa mfano vikwazo vikubwa vya kimataifa, tumeshuhudia kwa mfano kukosekana kwa usalama wa kimataifa, tumeshuhudia kwa mfano vitu kupanda bei katika nchi za Kiafrika, tumeshuhudia kwa mfano silaha za maangamizi, matishio ya maangamizi zikitokea duniani. Kwa hiyo mgogoro huu ambao kwa kweli umeleta athari kubwa za duniani, lazima wachambuzi wa diplomasia, viongozi, nafikiri kwamba watakuwa na ufuatilia kwa karibu zaidi ili kuweza kujua hitimisho yake ni nini mwisho wa safari.
Sawa sawa, asante sana na kushukuru na nakutakia jioni njema.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.